Januari 24 ndiyo siku ambayo Diamond Platnumz aliachia video ya wimbo wake Yatapita, wimbo ambao kiukweli mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana, na ndio kipindi ambacho Mondi alisema atakaa trendi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwishoni mwa mwaka. Lakini tuangalie jinsi ambavyo wimbo huu umeweza kufanya makubwa kwelikweli. Sasa huu wimbo tangu ulipotoka mpaka leo una miezi 8 na umeweza kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 40 kupitia YouTube. Unakuwa ni wimbo wa kwanza Afrika Mashariki kuwa na watazamaji wengi kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka mwezi huu hapa Oktoba. Ndio wimbo ambao umepata watazamaji wengi zaidi kuliko wimbo wa mtu yoyote au wimbo wa msanii yoyote Afrika Mashariki. Huu ni mwezi wa 10, bado miezi miwili mwaka uishe, na bado unaendelea kuongeza watazamaji. So nadhani baada ya mwaka mmoja au miaka miwili yatapita, utakuwa ni miongoni mwa ngoma za Simba ambazo zimeweza kufikisha watazamaji wengi zaidi, kwa sababu kwa hiki ambacho amefikisha muda huu watazamaji milioni 40 ndani ya miezi 8 tangu wimbo utoke, na bado unaendelea kuongeza watazamaji, utaelewa kwamba utakuwa ni wimbo ambao una watazamaji wengi zaidi ukifikia huko mbeleni kwenye mwaka, miaka miwili. So hongera sana kwa Diamond, lakini pia pongezi kwako shabiki ambaye ndio umeweza kusababisha Mondi kuweza kufikisha watazamaji hawa, kwa sababu bila shabiki hakuna msanii ambaye anaweza kuongeza numbers kwenye mitandao. Kwa hiyo hongera sana kwa Chibu kwa kufanya Yatapita kuwa ni wimbo ambao kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka muda huu una watazamaji wengi zaidi Afrika Mashariki.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.